Rubaba TV.
Tunafahamu kwamba Paul Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, bado yuko katika ziara yake katika maeneo tofauti tofauti, na bila shaka tunafahamu kwamba siku ya jana alikuwa mkoani Kigoma, na tuliona Kigoma aliweza kuzungumza vitu vingi, lakini moja ya kitu ambacho kiliibua hisia za watu wengi na kitu ambacho kilimfanya yeye mwenyewe binafsi kushikwa na hisia nyingi ni kutokana na huyu kijana mdogo ambaye aliweza kuelezea situation nzima ya maisha yake, namna ambavyo analisha familia yake kwa mtaji tu wa kuuza ndizi, lakini pia aliweza kuelezea namna ambayo anapitia maisha magumu yeye pamoja na mama yake na wadogo zake. Sasa kilio hicho kimeweza kumfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunafahamu Rais amekuwa akifanya mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi, na hii ni mwendelezo wa matukio ambayo amekuwa akiyafanya kwa ajili ya kuweza kuleta faraja kwenye familia nzima. Sasa Paul Makonda ameweza kufika katika familia ya huyo kijana kuweza kujionea hali halisi jinsi ambavyo wanaishi, lakini ameweza kuahidi kuweza kuwajengea nyumba, kumpa mtaji wa shilingi milioni 5, lakini pia kuweza kumsomesha mtoto huyo. Sasa kupitia Rubaba TV nimeona nikuwekee kipande cha video hapa kikionyesha jinsi ambavyo Paul Makonda alivyoweza kufika katika familia hiyo, lakini pia kuweza kuzungumza na familia hiyo. Kwa kweli ni jambo la faraja kwa sababu ni familia ambayo ilikuwa haina matumaini lini ambavyo wataweza kutokana na hiyo hali ya umaskini. Lakini kama tunavyoweza kuona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Chama cha Mapinduzi wameweza kuonesha faraja kwenye familia hiyo. Sasa hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama kengele kwa ajili ya kupata updates na habari kadha wa kadha ambazo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV.
Kwa hiyo mapacha ni wapi? Kwa hiyo ubosi wote ndio kwa anahangaika kuuza ndizi. Maskini. Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako. Na mimi na uhakika kupitia jina lako nani? Eh? Ali Haji. Kupitia Ali Haji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako. Kwa hiyo kuna siku utakumbuka kwamba nilifanya vyema kumzaa Ali Haji. Na wewe unaona unasoma? Wewe mama mkubwa. Unasoma? Wapi? Eh? Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Ali Haji alivyojieleza namna alivyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kukuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi. Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako, ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Ali Haji. Kwa hiyo Haji, rais amenituma nikwambie, anakujengea nyumba. Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika. Na tayari nimeshamwambia mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa, wanatafuta kiwanja na kiwanja kishapatikana, hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Ali Haji. Lakini na tatu atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huu mtaji wa milioni 5 Utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unapokwenda, wanakuongeza, wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5. Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupua alafu ukapata hasara. Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote anasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi. Na hata pale siku kwenye mkutano jana akaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kukusaidia mama yake mzazi. Kwa hiyo na wewe shule, sawa? Unanisikia? Daktari Samia anaruhusu watoto wa kike kuendelea nini? Kusoma. Usikubali kukaa nyumbani. Tupambane na elimu. Sawa? Huyu tayari ameshaanza kumtafutia shule nzuri hapa hapa. Haendi nje. Alikuwa anataka kuniambia bwana twende wote, mimi nakuacha hapa pale hadi. Sawa? Nataka kubaki na mama ili aendelee kwa sababu wewe ndio unayeweza kumwangalia mama vizuri. Na ile biashara utakuwa unafuatilia na wewe mwenyewe, si ndio? Haya, kuna lolote lile?